Na mtazamaji, kando na taarifa hizo za COVID, sasa tuangazie taarifa zingine ambapo ripoti kuhusu hazina ya malipo kwa wazee, wanawake na watoto wanaohitaji kusaidiwa humo nchini inaonyesha kwamba Wakenya wengi wanaohitaji msaada huo hawanufaiki. Ripoti ya malengo ya uimarishaji wa hazina hiyo inapendekeza upanuzi wa hazina hiyo na kuimarisha sekta ya kilimo ama kuiunganisha na sekta ya kilimo na fursa za mapato ya kutegemea maishani.
Huku katiba ikihakikisha haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni za Wakenya wote zinalindwa, serikali imetekeleza hatua kadhaa ya kuyalinda makundi ya wanaohitaji kusaidiwa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Ripoti kuhusu ulindaji wa maslahi ya kijamii humu nchini, hata hivyo, inaonyesha kwamba asilimia 78 ya watu hao hawanufaiki na pesa kutoka kwa hazina, huku asilimia 12 pekee ya jamii zikinufaika. Na licha ya serikali kupanua mpango wa kimataifa wa malipo kwa wazee ili kuzinufaisha familia milioni 1.3 mwaka 2019, asilimia 12 ya Wakenya hawana chakula cha kutosha. Waziri wa Leba Simon Chelugui amesema serikali imejitolea kuhakikisha makundi hayo yanayohitaji kusaidiwa yamenufaika na pesa kutoka kwa hazina hiyo.
The measure of government and leadership of the country is not on the big programs, the projects, the airports, the railways. It is the support and the funding and the cushioning of the poor and vulnerable that truly measures and connects government with the people. It gives us a lot of satisfaction every time.
Chelugui amesema ripoti hiyo ya pamoja ni muhimu katika kubuni sera za kutetea maslahi ya kijinsia na mpango wa kustawisha sehemu za mashambani.
In Nairobi and all our urban areas, we have not seen any social unrest because of these interventions that we are doing as a government. Elsewhere, other countries, we've seen how this wrong management of this crisis has led to people moving out of estates to streets and to shops, but we have been able to control.
Hakikisho hilo limetolewa huku mito ikitolewa ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na ya kibinafsi ili kuyasaidia makundi hayo wakati huu mgumu wa janga la corona.
We note that this joint program will contribute and support the government of Kenya to continue moving away from poverty-targeted social protection, which exclude very many vulnerable people, towards a more inclusive and universal approach. COVID-19 has taught us that every person is at risk of falling into poverty at some point in life, and therefore social protection can protect all people from the risk of poverty in all its dimensions. Experience and available literature has shown that investing in
Mpango huo wa pamoja unakusudiwa kusaidia serikali kutekeleza mpango wa kimataifa wa kulinda maslahi ya jamii. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.